Naam, na sasa ni habari za biashara na uchumi. Tujiunge naye Baraka Ngemba. Baraka Ngemba, karibu sana.
Na basi mtazamaji, na sasa ni habari za biashara na uchumi. Kampuni ya simu za mkononi ya Vodacom Tanzania na kampuni ya kimataifa ya utumiaji na upokeaji pesa kwa njia ya mtandao MoneyGram hii leo imezindua ushirikiano wa pamoja ambapo Watanzania wanaoishi nje ya nchi popote walipo sasa wataweza kutuma pesa moja kwa moja kuja nchini kupitia huduma ya M-Pesa. Tupate taarifa zaidi.
Afisa mkuu wa masuala ya biashara kwa mtandao wa Vodacom Tanzania, Jacques Vogt, akizungumza wakati wa uzinduzi huo jijini Dar es Salaam, amesema hatua hiyo inafungua uwezekano wa kukuza utumaji wa pesa kuja nchini ambao sasa umefikia dola za Kimarekani bilioni 1.2, na kwamba uhusiano huo mpya utaiwezesha Vodacom kuingiza nchini kiasi hicho kwa wateja wake kwa mwaka. Kwa mujibu wa Bwana Vogt, wateja wao wanaweza kupokea pesa kutoka MoneyGram moja kwa moja kwenye simu zao kutoka nchi zaidi ya 120 kwa saa 24 siku 7 za wiki kulingana na mfumo uliopo.
We focused on making sure the customer experience is always guaranteed. And with a partner like MoneyGram, who have been in the business, as Mr. Schmal says, their business is transferring money. I'm sure over the years the technology has been refined to the point where the service itself would never be a concern in terms of access to.
The MoneyGram partnership will revolutionize what is possible with mobile money. This kind of partnership will lead to an integration that is fundamental to the economic development of our country. These services are great innovation, creative innovation is what is needed for the future of economic development of Tanzania.
Awali, makamu wa rais wa MoneyGram upande wa mauzo Afrika, Hervé Comel, alisema utafiti umefanyika na kwamba wana uhakika wa huduma hiyo kuwa ya wakati.
We do consumer research to understand what are the needs of the consumers, and clearly they've said that receiving money into their mobile wallet is something that in Tanzania is very relevant. And then we do a lot of testing. So I can already tell you that the system is live, it is working. We already have consumers that actually have done transactions.
Bwana Comel amesema kwa sasa MoneyGram inatoa huduma zake kwa zaidi ya nchi 200 ikiwa na mtandao wa mawakala zaidi ya 350,000 kote duniani, 25,000 kati yao wakitoka Afrika. Toka Dar es Salaam, mimi Moses Masenga.
Na kampuni ya simu za mkononi Tigo imezindua kampeni ya Chagua Tigo Pesa Inalipa, lengo likiwa ni kuongeza idadi ya wateja ikilinganishwa na idadi ya wananchi wanaomiliki simu za mkononi ambapo kwa sasa wanafikia asilimia 90. Wakizungumzia faida ya kampeni hiyo, mkuu wa kitengo cha huduma za fedha Tigo Ruan Swanepoel amesema kampeni itawanufaisha wateja wa Tigo kwa kuwapatia vifurushi vya bure kila wanapolipia manunuzi ya bidhaa kwa Tigo Pesa kutoka kwa wauzaji waliosajiliwa, lakini pia watapata asilimia 10 ya thamani ya vifurushi ambacho mteja atamnunulia mtu mwingine kwa Tigo Pesa kama pesa taslim kwenye akaunti ya Tigo Pesa.
With Chagua Tigo Pesa Inalipa, we have introduced the following benefits which our customers will get to enjoy. We are giving away a free bundle whenever you buy a product from any of the registered Tigo Pesa merchants in Tanzania. So wherever you see the Tigo Pesa merchant sign or pay here with Tigo Pesa, you'll be getting a free bundle.
Nafikiri mkienda mtaani mtakuta kuna maduka ambayo yana mabango ambayo yameandikwa lipa hapa kwa Tigo Pesa. Sasa mteja wa Tigo Pesa akienda kununua bidhaa kwa wakala aliyesajiliwa, akalipia ile bidhaa kwa Tigo Pesa, basi Tigo sisi tunampa kifurushi cha bure. Kila anapoenda kununua bidhaa na kulipia kwa Tigo Pesa, tunampa kifurushi cha bure ambacho kina muda wa maongezi, internet pamoja na SMS.
Na kampeni hiyo imelenga kuimarisha huduma za kifedha kwa njia ya simu za mkononi, huku ikitilia mkazo upatikanaji wa huduma hiyo, usalama na faida kwa wateja kwa ujumla wake. Na mkuu wa mkoa wa Ruvuma Saidi Mwambungu amezitaka halmashauri mbili ambazo zitazunguka chanzo cha maji cha mto Ruvuma kuhakikisha Hazigawi maeneo yanayozunguka chanzo hicho ili kuendeleza uzalishaji wa umeme wa maji unaozalishwa na mradi wa umeme wa Tulilia. Taarifa Marieta Msembele aliyepo mkoani Ruvuma inasomwa hapa studio.
Mkuu huyo wa mkoa ametoa rai hiyo alipotembelea mradi wa umeme Tulia wenye uwezo wa kuzalisha megawati 7.5 ulio chini ya shirika la umeme la Benedictine Chipole. Mradi huo ambao ulianza uzalishaji wa umeme mwaka 2010 upo umbali wa kilomita 87 kutoka Songea mjini. Bwana Mwambungu amehimiza kutunzwa vyema kwa chanzo hicho cha maji kutokana na mradi huo kutegemea maji katika kuzalisha nishati hiyo ili kuwa na uzalishaji umeme endelevu.
Mtihani tulionao mkubwa ni kutunza chanzo hiki cha maji cha mto Ruvuma ili vitendo vya kibinadamu visiharibu na zikasababisha mradi huu kuharibika. Kwa hiyo viongozi wote wa vijiji na wa kata, viongozi wa tarafa na halmashauri nzima ya Songea, ni lazima tuulinde mto huu kwa uwezo wetu wote.
Kaimu meneja ya TANESCO pamoja na mkuu wa kituo hicho Mtawa wameelezea changamoto wanazokumbana nazo katika uzalishaji na usambazaji umeme ikiwemo barabara.
Na tumisha laini iko tayari. Leo tunaanza kufanya testing ya transformer Songea mjini, maanake tunasubiri tu sasa tuanze kuzalisha hapa ili kero za umeme kwa Songea ziwe zimekwisha.
Labda moto kwa kweli zipo ni nyingi na kubwa sana kwa sasa hivi zinazokabili barabara. Kwa hivyo mnavyoona haya mizigo mitambo iliyofika huku, tumesafiri nayo kwa wiki nzima toka Dar es Salaam mpaka hapa. Masista wamejitolea, tulikuwa masista wa
Kutoka Dar es Salaam, Saidi Kilumanga, Channel 10.
Na basi mtazamaji wa habari za biashara na uchumi kutoka hapa Channel 10, na sasa tuangalie viwango vya kubadilisha fedha katika soko la fedha nchini Tanzania. Dola ya Marekani imenunuliwa kwa shilingi 2115 na kuuzwa kwa shilingi 2149. Euro imenunuliwa kwa shilingi 3300 na kuuzwa kwa shilingi 3410. Paundi ya Uingereza imenunuliwa kwa shilingi 3300 na kuuzwa kwa shilingi 3410. Viwango vingine ni kama vinavyoonekana kwenye luninga yako. Na basi mtazamaji, hadi kufikia hapo hatuna la ziada, niwarejeshe tena kwenye meza kuu ya habari Channel 10. Mimi ni Baraka Ngemba.
Haya, mtazamaji wa Channel 10, mwisho wa habari za biashara na uchumi. Asante sana Baraka Ngemba, lakini muda si mrefu tutakuletea habari za michezo na burudani. Yuko Kisa Mwaipiana hapa kwa habari hizo. Kwa hiyo endelea kuwa nasi.